Kuwa kufeli kwa kampuni za kuzalisha umeme wa mvuke zinazomilikiwa na watu binafsi kumechangia gharama ya juu ya umeme nchini. Kamati hiyo aidha imehoji huenda taifa likazidi kushuhudia ongezeko la gharama ya umeme iwapo mikakati ya uwekezaji katika ujenzi wa nyaya za kutosha za kupitisha umeme hautatiliwa maanani. Lydia Mweri na mengi katika mseto wa kaunti.
Kamati ya bunge ya Kawi imehoji kuwa itapitia mikataba yote inayofanyika baina ya kampuni ya kitaifa ya umeme na wazalishaji binafsi wa kawi ili kupata taswira kamili ya ongezeko la bei ya umeme nchini. Kamati hiyo hata hivyo imependekeza wazalishaji wa umeme binafsi wakumbatie njia za mbadala za kuzalisha umeme mbali na njia ya mvuke ambayo wanasisitiza ni ghali mno.
With our Kenya Kwanza Manifesto, where one of our pillars is growing manufacturing and especially agricultural manufacturing and also value addition. These things consume power. Unless we work on the cost of power, then overall every other cost of good will always go up. And we are specifically keen in understanding why, for instance, KenGen, for instance, who is giving us about 75% of the total power we consume, we end up paying KenGen, that is the amount of money we pay from Kenya Power, an equivalent amount of money to the money given to IPPs who are only supplying 25% of the power.
Wengineko, wakazi wa kijiji cha Pandamiti wadi ya Matulo eneo bunge la Webuye Magharibi wamepigwa na butwaa baada ya kupata mwili wa mwanaume mmoja ukiwa umekatwa vipande na kuzikwa sehemu mbalimbali katika shamba moja la miwa eneo hilo. Kulingana na wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na mmiliki wa shamba hilo Francisco Wafula, vipande vya mwili huo vilikuwa vimefukuliwa na mbwa.
Tembea ndani ya hiyo shamba ya miwa yake na akapata mtu amewawa ako ndani ya miwa, na ikawa ni pati tu, ni miguu na ni mwili hapa katikati, ndio inaonyesha ya kwamba huyu ni mwanaume, huyo si mwanamke. Tukaangalia kando ya miwa penye hiyo mwili penye umbwa zimeweka, tukapata matumbo imewekwa chini ya kwa miwa katikati. Sasa tumeangalia kutembea kwa shamba, tumepata wamechimba mashimo matatu, yaani hiyo ni kaburi tatu. Mtu amekatakatwa vipande, kifua peke yake imezikwa peke yake, mikono na miguu imezikwa upande mwingine, alafu hiyo miguu peke yake hapa vile walikata makoti wakatoa, ikapaki mapacha peke yake imezikwa upande mwingine. Sasa ni hiyo imepatikana mguu moja, umbwa ilienda nayo, na kichwa haijapatikana na mguu mmoja.
Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imetangaza kuwa itachukua hatua kali ya dhidi ya wahudumu wa afya wanaopora vifaa vya hospitali kama vile dawa na kulemaza shughuli za matibabu katika hospitali za umma. Mbunge wa Pokot Magharibi Robert Komole aidha amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kuwa hatalegeza kamba hadi wale wanaoendeleza uovu huo wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Ukipatikana ni shauri lako. Mkondo wa sheria itachukua mkondo wake na tutahakikisha kwamba wewe hautaendelea kuumiza wakaaji wa West Pokot kwa huo tabia yako ya kuiba madawa.
Lydia Mweri, Look Up TV.